Naam, na mwenyekiti wa soko la Mbande Mbagala katika halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, Mukiwa Hassan ameomba kuchukuliwa hatua kali iwapo atabainika kuhusika kutoza kiwango kikubwa cha fedha katika upangishaji wa vizimba sokoni hapo.
Mwenyekiti huyo ametoa kauli hiyo mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliyefika sokoni hapo kwa ajili ya kusikiliza kero zinazowakabili wananchi, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake katika manispaa ya Temeke. Taarifa zaidi na Oscar Urasa.
Kama ametoa 1,000 nipigwe risasi hapa hapa nife.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika kutembelea maeneo mbalimbali ya mkoa huo leo imemfikisha katika soko la Mbande ambapo baadhi ya wananchi na wafanyabiashara wa soko hilo walimweleza kilio chao.
Laki nne mheshimiwa, tulitoa sisi wafanya biashara ili tuweze kupata kizimba, na hizo 400,000 tumetoa, hakuna hata mmoja mwenye risiti, unaandikwa tu mahali, hata fomu za kizimba zako mpaka leo tunazungushwa hatujapewa. Ndio maana tunaomba tupate kamati ingine.
Baada ya serikali kutoa agizo wafanyabiashara wote wahamie maeneo yaliyotengwa kupitia serikali ya manispaa, maafisa wake wakatuita kama wafanyabiashara, wakasema serikali imetoa agizo muondoke maeneo hatarishi.
Baada ya kusikiliza kero hizo kutoka kwa wananchi na wafanyabiashara wa soko hilo, mkuu wa mkoa Makonda akatoa fursa kwa mwenyekiti wa soko hilo Mukiwa Hassani ili kujibu tuhuma hizo, ndipo alipotoa kauli hiyo.
Huyu Mheshimiwa Urassa yupo, na kwa hiyo 400,000 hakutoa hata senti 5. Kama ametoa 1,000 nipigwe risasi hapa hapa nife.
Nimetoa shilingi 400,000, na ukishatoa 400,000 kile kizimba unajenga mwenyewe. Walikuwa wanauza maproud shilingi 70,000, nikanunua proud 70,000 pale, nikajenga kizimba namba 143, na kila mmoja alijenga kwa gharama yake, sio hiyo 400,000. Tofauti na 400,000. 400,000 unatoa alafu unajenga wewe mwenyewe.
Kufuatia utetezi huo, ikamlazimu mkuu wa mkoa kumwagiza mkuu wa wilaya Temeke kusimamia uundwaji wa uongozi wa soko hilo haraka.
Naagiza afisa wangu masoko na timu yako yote waje hapa Mbande. Nataka mambo ya msingi yafanywe kazi. Moja, nataka ukweli ujulikane kwa gharama za ujenzi wa soko. Na pili, nataka kujulikana nani aliyejenga hilo soko. La tatu, nataka kujua anapata faida kwa muda gani. La nne, nataka kujua kila kizimba au kibanda gharama yake itakuwa shilingi ngapi. La tano, nataka kujua ni wafanyabiashara wangapi watakuwepo hapa. Nataka kujua lini stendi itahamia hapa.
Mkuu huyo wa mkoa pia ametumia ziara yake hiyo kutembelea eneo kitakapojengwa kituo cha polisi katika kata ya Chamazi, ikiwa ni moja ya mikakati ya serikali katika kupambana na uhalifu jijini Dar es Salaam. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.